Majanaba, najua huenda likawa sio jina geni sana kulisikia. Mara nyingi umekuwa ukimuona Majanaba ambaye ni jamaa wa Arusha ambaye amekuwa akitrend sana kwenye mitandao hasa kwenye mashindano ya Bongo Star Search kutokana na aina yake ya uimbaji na vitu vingine kibao kama hivyo. Hatujawahi kuona sehemu ambapo yeye anaishi. Leo hii AyoTV pamoja na millardayo.com tumeamua kumtafuta tupate naye exclusive interview ili tuweze kufahamu Majanaba anaishi wapi. Lakini jina lake halisi atatuambia na hilo la kisanii atatuambia hapa hapa kwa sababu yeye ametuambia kwamba sasa hivi kazi yake kubwa ambayo anaifanya ni kuuza makopo. Anakota makopo barabarani, alafu baadaye anayauza ndo anapata sehemu ya kupatia riziki. Follow pale kwenye Instagram natumia godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali ili mimi mwenyewe niweze kuzisogeza kwa Watanzania. Ehe.
Yeah.
Eh, baba.
Inakuwaje baba?
Kama kawa.
Kama kawa baba le baba.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda ndugu yangu, tunamshukuru Mungu kwa kila hali baba.
Du, unajua tulionana tu wiki iliyopita kama juma, ilikuwa ni Jumamosi eh?
Jumamosi.
Tulikutana pale kwenye mashindano ya Bongo Star Search. Ulikuwa unachana pale.
Tulikutana pale, mambo yalienda vizuri, walopita wamepita. Hamna noma, yote ni matokeo. Na mimi niliridhika na matokeo. Maana sikubali kushindwa, so mshindani, niliridhika tu na matokeo, hamna shida. Nikupambana.
Uliingia kuimba eh?
Ndio, niliingia kuimba.
Nyimbo gani uliimba?
Kuna nyimbo moja ya Kihispania niliimba.
Mtu ambaye hajaisikia ulivyokuwa una perform kule ndani, hebu tupate angalau tuko ufupi jinsi ambavyo ulivyoua kule ndani kwenye Bongo Star Search.
Sawa sawa. Lianza namna hii. Empultriliego, porto lavalivo, ma celevara galadinste lava ma distance. Agara da lava ma masalara dua, ma best to my best na destination. O ma lava vista na distance and distance to my long time ago. Bread to my love man, taki taki taki, taki taki rumba.
Ilikuwa ina maana gani hiyo?
Ni nyimbo tu ina maazi ya huko Kispani, huko Spania, nyimbo ya kuchezeka tu ambayo ikipigwa hata disco watu wanacheza tu.
Ulipata wapi hiyo nyimbo?
Nilisikiliza, nilimwangalia msanii mmoja anamuita Cardi B.
Cardi B.
Eh.
Unavyoitamka mzee. Wasanii wa mbele unawakubali sana eh?
Na wakubali sana na waelewa sana. Eh.
Kama nani?
Jamaa mmoja anamuita Lil Wayne. Namuelewa sana na namkubali sana game wake anaofanya.
Hivi Majanaba, jina lako halisi huwa unaitwa nani?
Jina langu halisi mimi naitwa Lomnyaki Emmanuel Roine Molel, ndo jina langu halisi.
Majanaba limetoka wapi?
Majanaba tu ni jina la kisanii tu la jamaa mmoja wa huko Bongo. Liangalia Bongo Movie nikampenda tu na style yake ya kuigiza, alikuwa anaitwa Zimwi. Wale kina Zimwi na kina Chili Sauce kina Ringo. Jua wanajua hii sanaa ya kuigiza. Ule mmoja Zimwi akawa anatumiaga jina la Markuba Majanaba. Ndo nikampenda, ndo hapo hapo nilipopatia hilo jina.
Majanaba, unafanya shughuli gani?
Shughuli yangu kubwa mimi naokota makopo ya maji haya, energy drink, da huko mabarabarani watu wakitupa, na maana mimi nafanyia usafi. Nakuja na yakusanya pale kama ulivyoona pale kwenye store, shakusanya, yakifika hata kiasi najua hapa sikosi hata ya mboga ya kuja kuweka ndani, hata stoku ya unga wa ugali. Fika hapo nyumbani pia natoa chochote nao wanakula, maisha yanaenda. Maana sasa sijazoea hii kuchukua chukua vitu vya watu, kuibaiba vitu vya watu, sina damu hiyo, ndio maana nafanya shughuli zangu hizo na kuimbaimba mtaani, mara mtu atanipa buku jero, maisha yanaenda.
Haya makopo mnauzaje? Labda mnauza kwa kilo au kwa bei gani?
Kwa kilo ndugu yangu, kilo moja shilingi 100.
100?
100.
Unachukua siku ngapi kukusanya kilo moja?
Siku ngapi kukusanya kilo moja? Niambie labda kuanzia kuendelea kilo 10 na kuendelea, maana kilo moja ni chap tu, ni kidogo. Kilo 10 na kuendelea, labda mimi nakusanyaga navumilia, naweza kavumilia hata wiki 2. Ndani ya wiki 2 Nafikisha kilo 50. Kipiga sasa kwa mahesabu ya shilingi 100 100 ndo unapata hicho kiasi cha pesa ambacho
Inakuwa ni kama 5,000 eh?
5,000.
Si inakuwa ngumu sana kupata makopo hayo kwa sababu kwa wakati mwingine watu unaweza kukuta labda kuna vitu vibaya wameweka ndani.
Ni sawa, ndo hivyo hivyo sasa, ndo changamoto zenyewe hizo, ndo changamoto zenyewe. Tapita huko majalalani, najua siku ya Jumatano ndo raia wanatoa matakataka yao wanakusanya, ndo mi pale pale napekua pekua nakutana nayo, naweka kwenye nani gunia langu, nakuja na mwaga hapo store. Nikishamwaga nitapita tena barabarani barabarani, mtu akishakunywa maji nakutana nao na akusanya mabaa, nitapita jamani, nitaomba tapewa. Na nikichelewa, na wenye hii kazi tunaofanya so mimi tu, tuko wengi, na maana nikichelewa, labda nimechelewa kuamka, imekula kwangu siku hiyo itakuwa ni shinde balaa matatizo.
Watu wanakuchukuliaje mtaani?
Huku mtaani wananichukulia kama ni superstar, lakini ni superstar ambaye pia yuko kwenye bado superstar kweli, superstar kweli anaokota makopo. Kaambia sasa ndo hivi tafanyaje sasa? Kipata hata kunipambania huko tufanye kazi ya kisanaa, tashukuru Mungu, lakini bado. Au ningekuwa hata na simu yangu kubwa, ningekuwa nafanya klipu zangu naweka kwenye simu na kuziposti, labda ningebadilisha staili ya kutafuta hela kwa kutokuokota makopo na mambo yangekaa sawa tu.
Okay, sawa. Na una watoto au familia?
Kwa kweli nina mtoto mmoja ambaye yuko kwa mama yake huko chini Ngalimitedi. Ndo katika process za maisha, unaona maisha yenyewe yalivyokuwa magumu. Huyo mama yake akaona kweli huyu bwana makopo tutasongesha maisha. Akakata yeye tamaa, akaamua kuondoka na mwanangu akaniacha. Nikaona hamna noma tu, acha nipambane, iko siku mambo yatakaa sawa. Tena tamuona mwanangu, taendeleza maisha kama kawaida.
Hapa kodi unalipa kiasi gani? Yaani kwa mwezi?
Kwa mwezi hapa nalipa shilingi 25,000. Ndo nalipa kodi 25,000, ndo kupambana pambana kwenyewe, tadunduliza, taficha hela nini, talipa kodi. Kizingua taongea na mwenye nyumba hapo atanielewa, hamna noma. Yeye mwenyewe anaona hali yangu halisi na upatikanaji wangu wa hela ni makopo makopo, na yeye atanivumilia hivyo hivyo. Nakuja tena naotea, nikipita barabarani hivyo imba imba nini, ndo hii nitatunzwa hata chochote 5,000 10,000, nitaungaunga na kiakiba kidogo, lipa kodi, maisha yanaenda.
Ni kiasi gani kikubwa cha fedha ambacho ulishawahi kukipata kwa kuuza makopo?
Kwa kweli kiasi kikubwa sana nilichokipata mimi, nilipata shilingi 100,000.
Ilikuwaje mzee hiyo? Maana ni nyingi sana.
Ni nyingi mno, nilijikaza na mimi yani kweli. Ni ile mguu pande mguu sawa. Ruti za kutosha huko mabarabarani, majalalani, mpaka kieleweke mitoni huko kwenye maji, makopo yamesimama, mvua ikinyesha, nilikusanya ya kutosha. Ndo nikaona kweli siku hiyo nimevunja, ni kama Apollo ambaye madini yametoka mgodini. Ilikuwa ni neema sana.
Tumeona kwenye mitandao huko umesema huna simu, lakini kwenye mitandao huko tumeona kuna akaunti ipo kule ina picha zako alafu imeandikwa Majanaba. Ile ni ya nani mzee?
Hii akaunti ndugu wangu ndo hao wajanja wa mjini wanaojua kucheza na masimu ndugu wangu, ma Instagram, ma YouTube. Ndo hivyo, kama wakinichukua hivi huko mabarabarani nikiimba, wanapata kupost wao, wanapata kufungua maakaunti yao. Sasa mimi sina simu huku naambiwa una trending, una trending. Kumbe hamna lolote, wajanja wa mjini ndugu wangu. Sasa mimi nikipata simu kubwa na mimi nitasanuka, na mimi nitafungua akaunti yangu, nitafanya vichekesho vyangu, nitavitupa kwenye simu, mambo yataenda. Lakini paka ndugu yangu nje nipate, ase wameshatafuna sana.
Unatamani nini kifanyike au kingefanyika Majanaba ingeweza kupiga hatua fulani?
Kwa kweli mimi kama mimi Dingili, ingefanyika hata chochote tu, hata kama ni nyie raia wa hii mambo ya Ayo TV, chochote tu mnisapoti, hata mimi nikipata tu mimi simu kubwa pia ndio ndogo, labda kama hata inawezekana nipate tu na mimi niwe tu hewani, Nitakuwa napewa michongo, mambo ataenda dingili. Na chochote kitu dingili mimi na hamna noma, nitaongea hata na huyu mwenye nyumba. Weka hata kibanda cha kuku hapa, mambo ataenda.
Una umri gani Majanaba?
Kwa kweli mimi nina miaka 29 mpaka sasa.
Sawa. Okay, huyo ni Majanaba ambalo ni jina maarufu sana kwa watu wanavyomfahamu na amekuwa kitrend sana kwenye mitandao. Nafikiri hata kwenye Bongo Star Search ushawahi kumuona, hata mimi pia nishawahi kuzungumza naye wiki iliyopita hivi, akaeleza mambo mengi tu, na leo tumeamua kumtembelea ili tuweze kufahamu maisha halisi ya Majanaba, sehemu ambapo yeye mwenyewe anaishi. Ile ya mwanzo ilikuwaje? Mbona kuna mtu alisema walikununulia simu kipindi kile?
Kwa kweli ilikuwa ni hii simu ya batani au wengine watoto wa mjini wanasema vunja chawa. Hii kisimu ya batani. Moja na mbili katika kukaa hapa geto kwangu mlipopaona, nilikuwa naishi na rafiki zangu wawili, wakaiiba ndo kurudishana nyuma mpaka na leo tena. Sikuweza nunua simu maana sasa ikija mwisho wa mwezi utalipa kodi, utanunua simu jamani, ndugu yangu.
Leo tumeamua tukufanyie surprise, tukutafutie simu, ndo simu, tukutafutie simu ambayo utaitumia, sababu umesema simu kubwa ni ngumu sana kwa sababu ya kazi unazofanya kupotea na nini, wakati tunajipanga baadaye tuangalie namna ya kupata simu nyingine.
Ah, nitafurahi sana ndugu zangu wasi hata niwe hewani tu hata. Maana
Simu hii hapa. Simu hii hapa.
Bwana wangu, bwana wangu. Ase.
Hebu ifungue kabisa mzee.
Ni yenyewe baba, ni yenyewe baba, afu ni piru kabisa mpya. Ni yenyewe baba yangu hii hapa baba le baba.
Bana sawa. Kufanyia mpango na wewe kidogo uwe hewani.
Ni sawa ase, nafurahi sana ndugu zangu hayo. Ja bless, Mungu awa bless sana ase. Hamna noma wakali. Imeisha hiyo dingili. Yechu yechu baba.
Haya bana sawa.
Yechu yechu, Jime for King Zomi. Niko hewani na mimi sasa nikae timamu, nifanye mambo yangu mengine. Ishu zingine zitazaliwa, maana najua ishu zingine zinatokea, naambiwa simu vipi? Sina simu. Kweli nitatumia simu wa jirani au nitatumia simu wa rafiki? Hizo zilipendwa, sabuni kicherema, zilipendwa hizo.
Siibiwe sasa hiyo tena.
Ase inatunza sana ndugu wangu, maana naaminia hii ndio ofisi. Mnaweza mkanitafuta tena kwa ishu nyingine nikiwa hewani hapa, mambo yanakaa timamu. Dingili. Mna noma, najua nitapata hata namba zako za simu, imeisha hiyo baba.
Haya sawa, nitakuandikia.
Yechu yechu baba. Hiyo combat.
Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Usisahau kusubscribe pale kwenye YouTube kwa jina la Millard Ayo ili kwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kuendelea kunifollow pale kwenye Instagram, natumia godtza_AyoTV.